Umenitoa kafara? Kwa nini umenitoa kafara?
Nzika, nzika, nzika. Sanda nyeusi. Nzika, sanda nyeusi. Dunia, dunia, dunia imenilemea, usilolijua ni usiku wa giza, tamaa mbele, mauti nyuma, chozi lantiririka. Mama anakuja yo. Mama anakuja yo. Anakuja yo. Anakuja yo. Anakuja yo. Mama.
Mama Kendrick, unataka kuongea na mzee Kivuli feki au mzee Kivuli original ambaye ni mimi?
Mzee Kivuli, kwangu kuna jambo haliko sawa. Nimeona.
Mama Kendrick, kaa kimya. Mambo hayo unataka kuniletea mimi ni mambo ya kitoto. Hivi ulishakawahi kuona wapi mtu anayejua siri ya sanda nyeusi? Hakuna. Ni mimi mzee Kivuli tu, si muosha wala muoshwa, ni mimi. Sasa basi, ukitoa hii siri mahali popote kwa mtu yoyote, itakuja takumeza. Nadhani umenielewa, unaweza kaondoka.
Sawa mzee Kivuli, nimekuelewa.
Baba, ile kazi ulioniagiza ya kumvisha yule marehemu sanda nimeshamaliza, nasubiria kazi nyingine.
Safi sana binti yangu. Naona sasa umeshaanza kukomaa na nimependa sana kwa kazi uliyoifanya. Nakushukuru sana binti yangu. Hata mwenzio Emma nimemtuma kwenda kwa mama Kendrick kuchukua ile sanda nyeusi mchagoni. Kwa hiyo sasa unaweza ukaingia ndani na ukapumzike. Asante sana.
Sawa baba.
Taarifa.
Mama Kendrick, kaa kimya. Mambo hayo unataka kuniletea mimi ni mambo ya kitoto. Hivi umeshawahi kuona wapi mtu anayejua siri ya sanda nyeusi? Hakuna. Ni mimi mzee Kivuli tu, si muosha wala muoshwa.
Mzee Kivuli, Mzee Kivuli, awamu hii inatakiwa ufate mila na desturi za kijiji chetu, maana enzi na enzi ni tamaduni zetu za kijiji. Binti yangu, na kuagiza unifuatie sanda nyeusi haraka iwezekanavyo.
Sawa baba, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Mzee Kivuli, awamu hii hutaniweza. Majipango nimejipanga vizuri sana. Huwezi. Unataka ufanye kijiji kama cha kwako, na kati kijiji ni cha kwetu sisi wana kijiji.
Kikuza, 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 Kikuza. Mama anakuja yo.
Mama Kendrick. Haki ya Mungu, watu wameshapoteza mila zao, watu wa zamani kwa kweli. Wewe Mama Kendrick, wewe si umefiwa? Vipi tena unazura mitaani? Sisi tulikuwa tunajua kabisa tunakuja kuzika, hafu unazurura tu. Ndio maana hapa unapotuona na Mr. Mhogo udugu wangu, familia yangu, tulikuwa tunakuja kuzika kwako. Vipi? Au ushazika mwenyewe?
Unajua kuna kuchoka kama mazuri. Yaani wewe mama umefiwa halafu unazidi kutembea. Sasa tunataka tujue. Unajua tumekuja tuko serious. Hivi tunazika nyumbani au bondeni?
Kaeni kimya nyie. Mnakielewa mnachokiongea? Nani kawaambia kwamba kuna msiba? Au vijana wa siku hizi mnavuta majani hatarishi kwa afya zenu?
Safi sana kijana wangu, na ndio maana nakuamini, halafu nakuaminia vile. Sasa basi, hebu peleka hiyo sana ndani.
Sawa baba. Lakini baba, kuna kitu kinanichanganya kabisa.
Sasa sikieni, kama mnaamini kwangu kuna msiba, geukeni taratibu, pole pole, muondoke na mrudi, na mfanye kama nimezika. Wapuzi nyie.
Cheki mama chombo hiki.
Ila Mr. Muhogo, ila watu wa zamani kwa kweli mila zinaenda zinaisha taratibu Ila nilikuwa na idea moja tu.
kabisa.
Hivi kwa sababu hili swala bwana, kwa vile tulikuwa tumeshalianzisha, na wazo hili. Unaonaje ukanisikiliza, yani kizipu wa mazipu.
Endelea wewe udugu bana, wewe
ni hivi. Unaonaje nikakuboma yani jembe la kichwani, halafu nikakuzika tukafanya kama vile hakujatokea chochote.
Hivi kizipu na akili sawa sawa wewe? Yaani mimi ni baba jembe. Wewe mpumbavu wewe kwanza.
Si ubunifu.
Tena ukome. Ukome.
Huko unaenda wapi?
Ah, umechanganyika na wewe.
Wewe bado nakula.
Wewe ukaniambia
Nimefanikiwa mpaka kufika kwa Mama Kendrick. Na nimefanikiwa kuchukua sanda. Lakini sijafanikiwa kuiona kabisa maiti. Hiyo kitu kinanitatiza sana.
Yaani umekuta sanda tu. Sawa. Sasa peleka sanda ndani. Mimi nataka nitoke kidogo. Halafu usiku tutakuwa na kazi ya kufanya. Sawa? Haya. Peleka ndani sanda. Na maana maiti haikuwemo ndani. Ni mchezo unataka kufanyika huu. Wananichokoza. Wananichokoza mimi.
Mzee Kivuli, karibu kiti ukae ili kusudi tuweze kuzungumza, niweze kukusaidia.
Sikia nikwambie, mimi kwako hapa sijaja kuja kukaa eti chukua kiti ukae. Hapana, nimekuja kuja kukupa onyo. Onyo lenyewe ni hivi: ni marufuku kuingilia mipango zangu. Pia sitaki kabisa ufuatilie mambo yangu. Hivi kwa nini unaingilia mamlaka ya watu wengine? Kwanza wewe ni mtabiri, unafuatilia mipango za watu kwa nini? Unasikia? Ukinifuatilia utakuwa huyapendi maisha yako kamwe.
Mzee Kivuli, kaa ukijua katika kijiji hichi wewe ni mtu mkubwa sana, ila umediriki kubadilisha mila na desturi, kutumia sanda nyeusi kama vazi la wafu. Huoni kuwa unakosea?
Nilifikiri hujui, kumbe unajua. Basi mimi ndo mkubwa wa hiki kijiji. Nashangaa kuniingilia ingilia. Najua umenisikia na umenielewa ninachokimaanisha ni kitu gani. Usifuatilie mipango zangu. Ukifuatilia ndugu yangu, hey, nitaku na wewe.
Kwa taarifa yako, mimi ni namba 77. Wewe ni saizi ndogo tu, namba 22. Ninao uwezo mkubwa sana wa kuingilia madaraka ulionayo wewe na kukugeuza na kukupindua. Kwani wewe ni nani? Unasumbua tu kijiji.
Uchawi unaniandama, kivuli nyuma hakiniwachi. Nauliza mababu waliolala, mbona damu ya mtoto imekuwa sadaka?
Mama, mama, ni kwa nini umenitoa kafara? Ni kwa nini umenitoa kafara? Ni kwa nini umenitoa kafara? Kwa nini umenitoa kafara? Kisa mama, mama, umegeuka amri za mizimu yetu, umegeuka amri za mizimu yetu. Umetumia sanda nyeusi, umetumia sanda nyeusi kama vazi la maiti, kama vazi la maiti. Umekosea sana mama, umekosea sana mama. Kwa nini umenitoa kafara? Kwa nini umenitoa kafara? Kwa nini umenitoa kafara? Sanda nyeusi, sanda nyeusi, sanda nyeusi. Ni kinyume na mila na desturi, kinyume na mila na desturi za kijiji chetu. Kwa nini umenitoa kafara mama? Kwa nini umenitoa kafara mama? Hili utalipia, hili utalipia.
Uchawi unaniandama, kivuli nyuma hakiniwachi. Nauliza mababu waliolala, mbona damu ya mtoto imekuwa sadaka?
Baba, kazi ulioniagiza nimefanya. Nimefika mpaka kwa Mama Kendrick, lakini cha kushangaza nimekuta nyayo. Nyayo zile zinaonyesha zinatumika kwa uchawi, na pia zimeingia mpaka ndani kwa Mama Kendrick, zikachukua sanda nyeusi na kuondoka nayo, japo sijafanikiwa kumjua ni nani kwa uwezo na nguvu zangu nilizokuwa nazo.
Binti yangu, hicho ni kile kitoto cha mzee Kivuli, na ndio maana hukufanikiwa kukiona.
Karibuni vijana.
Asante.
Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo baba.
Marahaba, mjambo wote?
Hatujambo.
Mambo ya kawaida mzee wangu haya, si unajua tena.
Yaani baba, unapotuona kwa heshima na taazima, si tumekuja na Mr. Kizipu hapa, tuna jambo muhimu na hautajutia kutusikiliza. Si ndio Kizipu?
Ni kweli Mr. Mwogo. Kama Bikira Maria alibarikiwa kwa kuzaa chana chema, basi nawe pia umebarikiwa kwa kuzaa binti mwema. Au sio Mr. Mwogo?
Yes, of course. Mzee unatuzoee tu. Unajua mimi bahati nzuri mimi ni mzungu. Sema bahati mbaya wakanitupia bongo. Ala cheka. Lakini kitu kingine mzee, kabla sijasahau, si tumeleta posa. Na kitu kingine kama hautajali, tuweze kuongozana tukaenda shambani wote. Maana tumeona na jembe, si ndio Kizipu?
Sawa, lakini Mr. Mwogo, jana nimewashwa usiku. Ila uli jambo usiku ile kiamu. Yeah.
Kuna kitu.
Yaani unakaanga kama demu vile.
Shida nyie vijana, Mnaongea sana.
Hata mzee mwenyewe alikuwepo hapa akijaribu kunitisha, akisahau kuwa mimi ni namba kubwa. 77 sio ndogo binti yangu. Raundi hii nitahakikisha nimeenda nimeifuata ile sanda nyeusi na niizike. Binti yangu, unaweza ukaenda ndani ukakaa ukapumzika.
Sawa baba, acha nikapumzike.
Binti yangu, mzee anataka kuzalau, anazalau tu na kijiji. Yaani hii ni namba chafu tena. Yeye ni namba 0 kabisa, hawezi uwezo. Kwangu mimi huyu mzee ni mtoto tu mdogo, japokuwa ni umri tu mkubwa. Nitakuja nimfanye mbaya mbovu ambaye hajawahi kufanyiwa. Yaani anasumbua tu wana kijiji.
Na sasa nimeshawajua lengo lenu ni kumuoa binti yangu Linda. Sasa mnaposa? Oh. Hayo ndio maneno. Sio mara kimeenda wapi mara kimekuja. Na ni nani kati yenu anayetaka kuoa hapa binti yangu Linda?
Ni mimi mzee wangu, yani mimi mzee wangu.
Baba, sisi ngoja tukajadiliane, ila jioni au baadaye tutarudi.
Ni kweli mzee wangu, kwa sababu kwa vile hili swala tushalianzisha, ngoja tukajadiliane wenyewe ili na wewe utambue ni nani atakayemuoa Linda. Maana mzee wangu kiniangalia mimi ndevu zinaruhusu, hafu ni mtu ambaye yani anajikubali. Kwa hiyo mzee wangu huyu jamaa anamzidi akili mpaka maarifa. Nifikirie eti nifikirie. Linda mwambie nifikirie. Yani ngoja tukajadili.
Hao vijana wako sawa kweli? Naona akili zao haziko sawa sawa. Ni kama punguani kabisa. Vijana wa siku hizi. Nimeshakuwa shida kabisa.
Sasa na kuongezea majukumu mengine. Hakikisha maeneo haya tulipoweka hii sanda nyeusi asipaone mtu wa aina yoyote ile, iwe mchana, asije mtu kufukua maeneo haya. Na akitokea mtu yoyote akafukua haya maeneo akaenda kuipata ile sanda tulipoiweka, ile sanda itakwenda kumwingia yule mtu na kwenda kuwa mwenye nguvu kubwa ya ajabu.
Kwa hiyo sisi huyu mtu hatutamweza tena.
Na wachawi wataisha mama we, parapanda haipo mama we. Na wachawi wataisha mama we, parapanda haipo mama we. Na wachawi wataisha mama we. Na kile kitambaa cheusi mwanangu hakipatikani, laundi hii kitapatikana we. Kile kitambaa cheusi kilikuwa hakipo, laundi hii kitapatikana mama we. Parapanda haipo yaya we, haipo. Nungwa wa nungwa mtaalamu, hakuna kila kitu kitakacho kitokeza kinateketea mwanangu, usiwaze, tutajisaidia wenyewe. Shika binti yangu.
Baba, ni nini ile? Mbona kama haya yako sawa?
Binti yangu Tela, usiwe na presha, nyamaza, achia hii kazi mimi. Mimi ni namba 77, wewe ni namba 18. Yeye kwenye 100 amebaki na ngapi mzee Kivuli?
Sasa basi, nataka nikukabidhi maeneo haya, upachunge, upaangalie. Hayo yote yasije yakatokea. Yakishatokea, Ema, nitakufanya vibaya, nitakumeza. Unanisikia kijana wangu? Haya, na sasa cha msingi uzingatie sana, sawa?
Sawa baba, nitafanya kama ulivyosema. Kwani ulinipatia nguvu ili nije kuwa mtaalamu hapo baadaye. Nitafanya kama ulivyosema.
Usifikiri nacheka ukazani labda nina furaha, kwa sababu siku hazijakamilika 7. Nikikuta pamefukuliwa hapa, kijana wangu Ema, nitakupeleka mbali. Utakwenda kuishi na majini, si mizimu, si nini kule dunia ya 4, au nitakuleta dunia ya pili, nitakuachia hapo. Usifanye hivyo, nitakutuma mbali. Unasikia? Sawa?
Kijiji amekisumbua sana, raundi hii hataweza. Na hii ishara binti yangu inajionyesha kuwa na sanda nyeusi tayari imeshapata kaburi, na kaburi yenyewe imezikwa kichawi. Ila raundi hii mzee Kivuli hawezi. Nitapambana kadiri niwezavyo. Wewe mzee unasumbua tu kijiji, we kama nani? Hakuna hiyo, siwezi nikakubaliana nayo.
Mwanangu, naomba unisamehe. Hizi ni tamaa tu mama yako. Nisamehe mwanangu.
Kwani utaenda kupoteza maisha yako. Sanda nyeusi ni kinyume na mila na desturi. Hivyo basi utateseka, utateseka mpaka utakapopata msaada wa damu safi. Utateseka ipasavyo, utateseka ipasavyo. Utaona dunia ya moto, utaona dunia ya moto. Mama Kendrick, Mama Kendrick, Mama Kendrick, Mama Kendrick. Sanda nyeusi, sanda nyeusi na mila na desturi, kinyume na mila na desturi. Utateseka, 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 utateseka. Umekosea sana mama, umekosea sana mama. Kwa nini umenitoa kafara? Kwa nini umenitoa kafara? Kwa nini umenitoa kafara?
Mr. Mwogo, najua jana nimekukosea sana kwa sababu nimekugusa sehemu ambayo kabisa huwezi ukavumilia. Nimekuja mbele yako ili unisamehe kwa sababu mimi ni familia yako, udugu wako. Sasa nashangaa sasa makasiriko ya nini sasa wakati nishaongea. Hebu jaribu kubadilika hata kidogo basi.
Hafu nakuchukia wewe. Nakuchukia. Kwanza mimi nina udugu wako. Udugu wako unaniharibia kwa mzee pale. Yaani mimi nishatengeneza swaga zangu nikapiga mistari. Alafu nasema anauliza kabisa, nani si meni? Yaani baba mkwe. Wewe unaitikia ati mimi naoa. Wewe na wewe. Pumbavu kabisa wewe. Huna udugu na mimi wewe. Pumbavu kabisa.
Najua, lakini ungenisamehe.
Msamaha mimi sikupi.
Sababu wewe ni familia yangu bwana. Basi nitakupata shamba la babu, ulisi ni wewe ulisi. Kule bondeni ukinisamehe.
Hapa naweza nikakusamehe kwa mbali. Wewe kweli.
Sasa shamba lenye hatua mbili tu, sio unapewa tu tayari.
Hani huyu.
Mjinga naona kumbe shamba. Wewe mwewe nini? Nilikuwa nataka ucheke. Naona kumbe shamba.
Heshima yako mtabiri.
Heshima yako binti Linda. Hata huyu unaweza kumsalimia, naye ni mkubwa tu, kwa maana ni mtoto wa mtabiri.
Heshima yako binti mtabiri.
Heshima yako binti Linda.
Binti Linda, unaweza ukaenda.
Nimeangu, nilikuwa natafuta ili ucheke kwa babaye. Nasikia. Sema nini Mr. Mwogo?
Eh?
Hamna haja ya kunikasirikia. Hebu tuachane na haya tugange yajayo. Maana yajayo yanafanyeje? Yanafurahisha.
Yako. We, sijasema hata kidogo. Navyompenda Linda wewe.
Sitarudia kuharibia mjinga. Linda yeye ni wa kwako tu. Sema mimi sio vitu vangu. Yaani
nakuaminia.
Mr. Mwogo. Na ile jembe imefuata nini pale?
Hivi kweli sio mtego ule kweli?
Hebu tukacheki, huenda kuna uraji mwanangu.
Wewe Kizipu wewe ngoja kwanza tusije tukanyonywa maana. Wewe tukaangalie maana wenda kuna mizigo. Baba.
Mr. Mogo, unajua kwa akili zangu kama Kizipu, nikiangalia hili jembe, unajua masuala ya jembe porini hatujazoea na kabisa pamefukiwa vizuri eh? Inawezekana kuna kota alikuja na dhahabu akaja kuzificha huko. Hivi unaonaje tukafufua? Wenda tunaweza tukatoka huko kijijini tukaenda kula maisha.
Kweli? Hey. Unajua Kizipu hapa kuna vyeti hapa. Hebu fukua fukua tuone.
Sio vyeti za hapa.
Wewe ukisikia vyeti unajua ni mambo ya shule ya msingi.
Haki ya Mungu. Mlimponza.
Nye. Hivi hamjui kama tamaa ilimponza fisi? Na nani kaambia mfukue hapo? Au mnataka nichukue roho yenu sasa hivi? Basi kama mnataka kunusurika mbele yangu mimi, naombeni na nyonyi miguu yenu na mkimbie hapa, mtoke hapa msituni haraka iwezekanavyo. Ondokeni kenge nyie.
Mama Kendrick, na kuona una hofu na uoga sana, na hili litakuja kusababisha kuja kutoa siri zangu, na jambo hili sitalifumbia macho nikisikia umetoboa siri zangu.
Mzee Kivuli, samahani, naomba unirudishie mwanangu, hata kama ni shambani nitakupa. Nimechoka Mzee Kivuli, teseka mimi, nirudishie mwanangu.
Ni heri ukapapasa matako ya mbwa, sio kupapasa matako ya fisi. Utajaa mavi kwenye uso wako. Kwanza umefikiria nini kuniambia mambo haya wakati tulielewana na ukajiunga? Kuna kitu gani kimekusababisha hivi ghafla bin kuniambia maneno ya kurudisha mtoto? Mama Kendrick, mtu akishakufa amekufa, ile ni maiti tena. Alafu tumeshafunga sanda nyeusi, hakuna ujanja. Sijui unanielewa?
Dada Kizipu, mimi niko fiti kaifiti. Na nishakwambia kwamba mimi ndo niliyecheza enzi za vita ya dunia. Wewe unachezea nini?
Hivi wewe Mr. Muhogo unaongea upozi gani mbele ya binti mrembo kama huyu? Hebu kwanza nafikiri hata hapa anapoteza muda kwa ajili yangu. Kwanza binti, hebu ni cheki Linda, nilivyo handsome, six pack kama Harmonize. Hebu nione. Yaani unakaa unaongea na huyu Mbugira mwembamba kama moja. Au uongo?
Hapana mzee Kivuli. Mzee Kivuli hapana. Naomba nirudishie mwanangu mzee Kivuli. Nimeteseka mie. Hapana mzee Kivuli. Hayo mambo yamenishinda tayari, siwezi.
Sikia nikwambie Mama Kendrick, hilo haliwezekani na halitakaa ikawezekana hata siku hii. Likiwezekana Mama Kendrick, labda tuchangie damu. Tuchangie damu. Hapo inaweza ikawezekana Mama Kendrick. Tofauti na hivyo Mama Kendrick. Tukichangia damu Mama Kendrick haina shida. Huyu ni Kendrick tu ameshatoka. Ameshakuwa maiti tayari. Tukichangia, tuchangie damu. Tayari mtoto mwingine. Usitoboe siri yangu. Ukitoboa itakufanya kitu kibaya. Najua umenielewa.
Hapana mzee Kivuli. Hapana. Nimechoka.
Nirudishie mwana mtoto. Eti nikurudishie mtoto. Labda tuchangie. Tuchangie damu. Hapo sawa, lakini tofauti na hivyo hamna.
Uchawi na ushirikina umeenea kijiji kizima. Mzee Kivuli kikwazo cha mapenzi, atukipenda haina maana. Tatizo lako mzee Kivuli, unavuka mipaka. Uchawi wako umevuka mipaka ya utu.
Chawi unaniandama, kivuli nyuma hakiniwachi. Nauliza mababu waliolala, mbona damu ya mtoto imekuwa sadaka?
Mimi nikajua unanisaidia kupiga swaga kwa mtoto mkali kama huyu. Alafu wewe wa kunichimba biti hapa. Mama hapo nitazama mimi. Chombo cha Mjerumani. Kula na maisha na watu wewe. Asikia nikwambie kitu kimoja Linda, uelewe. Utambue kwamba mimi nakupenda. Achana huyu bwege huyu. Kwanza ushaonaga Mensam boy wanene. Sasa vyuma vya Mjerumani ndio vitu vyenyewe.
Sikiliza Linda. Unajua hayo maneno hata yani hapo kwenye kanga ile ya kwako. Hayo maneno hapa hata kwenye kanga. Achana na huyu kenge.
Mbona kama mna akili vile? Watu wazima ovyo. Hebu nipisheni niondoke.
Wewe mjinga. Unajisaulisha kilichotukuta kule msituni. Oya. Hii vita ni nzito.
Iki umwana ni kisumbi cha nyina, amazi ntasumba umugende.
Zetu, tuko hapa mbele yenu. Mimi Nungwa wa kijiji namba 77. Tumekuja kuwaomba msaada nyinyi. Mnatushushia kiumbe kama hichi kilichokufa. Mna maana gani mizimu?
Mtabiri, Mzee Kivuli amekosea sana kutaka kubadili mila na desturi, kwani marehemu huwa hatumii sanda nyeusi bali ni sanda nyeupe. Hivyo basi, mizimu ya Mzogole ikichanganyikana na mizimu ya Zulumbanga inamwadhibu kwa makosa aliyofanya. Nzulumbanga Mzogole, Nzulumbanga Mzogole, ataumia, ataumia.
Oh, Linda wangu huyo. Mambo?
Poa tu, vipi?
Uko poa?
Naona jembe bila shaka shambani.
Sasa sikia mama mtu. Unajua leo ni kama bahati yani. Kama bahati. Mamangu. Leo na kitu chako kizuri nimekuandalia. Linda kipenzi changu. Nimekuandalia zawadi yako nzuri kama kawaida yangu kila siku. Siishwagi hamu nikutazama wewe mamangu. Kwa naomba usishushe ndoo yako chini. Kuna kitu kizuri nimekuandalia.
Yaani wewe hujawahi kuishiwa maneno kabisa. Sawa. Ole wako niambie maneno yasiyoeleweka.
Siwezi.
Ah, niambie.
Uko tayari?
Umwana ntigera umweko wa nyina. Tumeshaelewa wakuu zetu. Asanteni sana. Hii VAR hii sio VAR ya Moroko, ni VAR ya mizimu. Binti yangu, tunaweza tukaenda.
Tayari.
Sawa. Nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi, oh my love. Ah, kipenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love.
Bolingo wewe. Sikuwezi hata.
Linda, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Sema tu kitu kimoja ambacho bado nafeli. Ungekuja nyumbani kutoa posta. Nachoka kusubiria mwenzio.
Linda, wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Na nakuhitaji sana. Naomba nipatie muda. Nakuomba nivumilie. Kama kweli unanipenda, jaribu kuweka subira mbele. Na imani ipo siku tu utataka unachotaka na kitatimia unachowaza mamangu. Nakupenda eti.
Bolingo, una maana yule pale mzee ni rafiki yake na baba yangu. Naomba niondoke bila shaka tena kumwambia baba.
Mzee Kivuli kikwazo cha mapenzi, atukipenda haina maana. Tatizo lako mzee Kivuli, unavuka mipaka. Uchawi wako umevuka mipaka ya utu. Unatesa mioyo ya watu, kwani ogopi? Unafosi mapenzi kwa watoto wadogo, haikubaliki. Sio tamaduni za Kiafrika.
Dada, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi, lakini pia hauko sawa? Kuna nini?
Hamna, ni kawaida tu kakaangu.
Niambie kama kuna shida yoyote.
Kaka, nilijaribu kutoa kafara mtoto wangu nikihitaji nguvu za sanda nyeusi, lakini hadi sasa ni matatizo na mauzauza tu. Sijui nifanye nini.
Dada, kwa hiyo unamaanisha umemuua mpo wangu? Dada, umekosea sana. Kumbuka mimi mwenyewe nilitaka kumtoa mwanangu Linda, lakini nimegundua hapa si kweli.
Kaka, ninakuomba kama hicho kitendo hujakifanya usikifanye. Mimi najutia, najutia kakaangu.
Dada, naomba utupishe kidogo, tuna mazungumzo. Karibu.
Mzee Nyota, natambua hii ni safari yangu ya pili kuja hapa kwako, na ujio wangu hapa kwako safari ya pili ni kuhitaji mtoto wako nimuoe awe mke wangu. Natoka nikwambie hadi leo hii naona kama vile husituki stuki, nashindwa kuelewa unahitaji nini kwangu, au unataka ujue ubaya wangu, nataka unitambue mimi ni nani. Mzee Nyota, nahitaji mtoto wako nimuoe awe mke wangu. Full stop.
Mzee Kivuli, nadhani unatambua kuwa umri wako umeenda na binti yangu hastahili kupata mume mwenye umri kama wa kwako. Anahitaji apate mume kijana kama yeye, wala si wewe Mzee Kivuli.
Mzee Nyota, Mengine yote hayo usiangalie. Cha msingi nahitaji mtoto wako awe mke wangu. Ukitaka ujue kwamba mimi ni mzee, baada ya kumuoa mtoto wako atakuletea taarifa mimi ni mzee au sio mzee.
Kwa hiyo kaka anataka kumuuza binti yake kwa huyo mzee Kivuli? Hapana, hili sitalifumbia macho, lazima nifanye kitu.
Halafu hivi huhitaji kuwa na madaraka kwenye kijiji hiki eh? Hebu jitahidi uwe na madaraka. Unajua ninapokuwa mkulima wako, madaraka utayapata kwa urahisi sana. Utakuwa kama mimi baadaye. Sawa? Ila nisijitetee sana. Sijaja kujitetea kwako. Ila hili linaweza kuwa ni ombi, lakini sio ombi. Nataka nikwambie ni lazima fanya hivyo. Tofauti na hivyo, nitakuchukua hata wewe ukiwa mzima mzima.
Tatizo lako mzee Kivuli, unavuka mipaka. Uchawi wako umevuka mipaka ya utu. Unatesa mioyo ya watu, kwani ogopi? Unafosi mapenzi kwa watoto wadogo, haikubaliki, siyo tamaduni za Kiafrika. Giza lako latufunika, lakini hatukati tamaa. Moyo wangu.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo. Alafu baba, mbona kama uko sawa?
Hapana binti yangu, niko sawa tu.
Hii baba, eti uko sawa? Hata uko sawa. Mi baba nakujua. Basi kwa vile hutaki kuniambia.
Baba, hii ni nini? Mbona kama hali iko sawa? Ama kuna mizimu imekasirika?
Emma! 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 Wewe, uko wapi wewe?
Tulivyoiomba mizimu na imetusikia na imetusaidia, na sanda nyeusi imepata uhai kabla ya siku 7. Ngoja tumuone aliyechaguliwa, kwa kuwa yeye ana damu safi, anaweza akasaidia kijiji.
Unadhani fikra kuwa huyo ndo mzao wa hichi kijiji?
Binti yangu, huyo ni damu ya hapa hapa kijijini kwetu, haina pingamizi, na mizimu ikiamua inaamua tu kumkabidhi, na mizimu huwa haikubali kuchanganya changanya damu. Binti yangu, nakueleza. Kwa namna moja ama nyingine tumeupiga mwingi. Umenielewa binti yangu?
Ndio baba.
Binti yangu, kwa sasa kijiji ni furaha. Ni hivi watu wewe, wana kijiji hoye! Furaha namna gani? Moja ama nyingine, tayari ushindi kwi namna gani?
Emma, nimekupa kazi ya kuhakikisha mazingira haya yawe na usalama, lakini umekuwa na upuzi wa hali ya juu. Nilikwambia sanda hii isifufuliwe ndani ya siku 7. Leo sanda imefufuliwa. Emma, Emma, ndio maana mambo yanaharibika kabisa sasa. Ulikuwa wapi? Unafanya nini Emma? Sasa sikia, sifanyi kazi na wewe tena. Umenichukiza, umenikosea sana Emma. Sitafanya kazi na wewe, nitafanya kazi na binti yangu Maria. Na kutoa hapa sasa hivi.
Baba, naomba unisamehe sana.
Nikusamehe nini? Nikurudishe ulikotoka, ulitoka mbinguni na kurudisha hela mbinguni. Utakwenda huko, kakae huko na wenzio. Wapumbavu ndio lingana akili. Unifai kabisa Emma. Nenda fika salama. Pumbavu. Wewe. Maria! Maria! Maria, nimeharibikiwa na akili na imevurugika kikweli kweli. Sasa hivi sanda nyeusi imefufuliwa na sio ndani ya siku 7, hapa katikati imefufuliwa kwa uzembe wa mwenzio Emma. Ninaamua na nimeamua Emma nimtoe hapa nimpeleke anga nyingine akaishi huko na wapumbavu wenzie.
Asa baba, kwani umefanya hivyo? Kumbuka yule ni ndugu yangu.
Acha! Hata wewe ukipuuzia maagizo yangu nitakupeleka huko huko.
Haya baba, yaishi.
Asante mtoto wangu, ndio maana kuamini. Nimempeleka anga ya pili akaishi duniani kule alikotokea. Sasa ninabaki na wewe tufanye kazi vizuri. Unasikia?
Sawa.
Unasikia?
Sawa.
Unasikia? Nifuate.
Uchawi wako umevuka mipaka ya utu. Unatesa mioyo ya watu, kwani ogopi?
Yaani kwanza sipati picha vizuri vizuri Kilivyotupandisha chini na kutubwaga chini yani. Kwanza yani nilijiuliza nimekuwa mzembe kiasi gani? Maana mimi nakumbuka kumbukumbu zangu kabisa yani. Yaani nakumbuka kabisa mimi sikwenda China kuangalia majengo. Vitu kama hivyo tulikuwa tunatoka ghorofa ya 52 huko juu. Yaani alafu tunatoa vizuri. Yani lakini hii mbaya. Kitu kingine Mr. Muhogo. Nawaza sana yani. Najaribu kufikiria yani namna kale katoto.
Ha? Huyu dogo vipi? Mbona kama mgeni huyu? Hapo anapita resi kama anauza bangi.
Sikiliza Mr. Muhogo.
Amekutana na kile kitoto.
Mr. Muhogo unajua? Mr. Muhogo. Unajua huyu jamaa naweza nikamsupport kwa namna nyingine. Maana inawezekana ni kale katoto kamemfurumua. Lakini bwana, ukusije utaacha ndara, watakufurumua kenge wa manyoya wewe.
Umenishtua.
Hapana. Yaani unajua wageni wanakuja kuja tu hapa hawaelewi. Sisi tuulize yani miguu, yani ukiuliza miguu yetu ndio itakwambia. Unasikia? Mimi ngoja niwahi. Natangulia. Maana najua, si unajua kale kadiri tuliko kafanya. Si tumeiba kuku. Mimi kainyonyoe utakuta na huyu mchuzi.
Wewe.
Mzee Nyota, natambua hii ni safari yangu ya pili kuja hapa kwako, na ujio wangu hapa kwako safari ya pili ni kuhitaji mtoto wako nimuoe awe mke wangu. Natoka nikwambie hadi leo hii naona kama vile hustuki stuki.
Mzee Kivuli kikwazo cha mapenzi, hatukipenda haina maana. Tatizo lako mzee Kivuli, unavuka mipaka. Uchawi wako umevuka mipaka ya utu. Unatesa mioyo ya watu, kwani ogopi? Unafosi mapenzi kwa watoto wadogo, haikubaliki.
Wewe
Kidunga, karibu sana katika kijiji chetu. Bila shaka wewe ndio umebarikiwa kuwa na damu safi.
Pyar mera bita sapna hega, nimebarikiwa kuwa na damu safi. Unamaanisha nini kusema kuwa nimebarikiwa kuwa ni mtu mwenye damu safi? What are you mean it?
Utaelewa punde si punde.
Wewe. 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 Msafi. Msafi. Maana gani ndoto?
Mr. Muhogo, acha ujinga basi. Yaani acha ushamba wako hata kwa Mungu. Omba. Unapokuwa unaomba, unapokuwa unataka kula omba kwanza. O baba baba. Angalia huu ugali ulioko mbele yetu. Tumeteseka miaka miwili kuupata. Kwa Mungu naomba ubariki ili tupate nguvu za kutosha. Amina.
Amen. Nilijitahidi kupika. Alafu wewe kwa nini unakuwa wa mwisho wewe?
Alafu wewe unajua Mr. Muhogo unakoma mboga, sawa? Unajua tunatafuta hela wote. Tunalima wote. Au mimi naongea mazao unacheka. Kiukweli unakoma mboga.
Hivi wewe unichukuliaje kizipi? Yaani kupika nipika mimi afu ninipangia na kula. Eh? Mimi sio chokola wewe. Yaani wewe unasema tunaenda wote na wakati tunakuaga mwisho kulima.
Acha ujinga.
Acha ujinga na wewe usinipandishe kichwani.
Au unasemaje?
Kwa hiyo unasemaje?
Oya. Alafu wewe.
Alafu wewe.
Sasa kama ni hivyo hauli sasa.
Kilipo.
Wewe
Acha wewe kwa bana. Kizipu acha bakuli. Weka chini.
acha bakuli.
Weka chini.
Acha bakuli. Yaani unanisukuma. Unanisukuma na kumwaga mboga.
Kizipu na mwaga mboga. Ah. Kumbe wewe mjanja eti. Yaani namwaga mboga kabisa, mimi nimejituma jikoni kukaa jikoni ufundi wote nimeweka. Utaonana. Sasa kula uliza mwaga chini, tuendelee na show yetu. Tuendelee. Kizipu ulikuwa unasema?
Sasa Mr. Muhogo, wewe ni udugu wangu. Sasa kizipu kikiacha mbali kwenye suruali utakaeje? Ni lazima kifungue ili ukojoe. Naomba tadagaa wawili, usinitenge mimi kizipu wa watu ndugu wangu. Udugu wangu.
Ah, koma kabisa, koma kabisa. Mimi nilijua tu kama hii itatokea. Na ndio maana mimi nikasema hivi, hii swala nifiche, najua huyu ndugu yangu ni akili mbili kasoro sifuri. Mimi najua ndio yako sio nzuri.
Mr. Muhogo, huwa tunapeana mambo mengi. Nipe basi hata dagaa wawili tu.
Kura za chini.
Hivi kaka, nilichokisikia kwa mzee Kivuli ni masikio yangu ama?
Dada, wewe kila sehemu unazungumza chochote kile unachojisikia, au umeshasahau kuwa uliolifanya kwa mwanao?
Baba, kwani ukimwacha azungumze kuna shida gani? Shangazi, Hebu zungumza. Ulisikia nini kwa mzee Kivuli?
Binti yangu Linda, wewe sasa hivi ni mtu mzima. Unahitaji kuwa na familia yako. Kuna mtu ameleta posa hapa kwangu. Anahitaji kukuoa.
Hii tumevamiwa baba.
Utawala tena mmerudi. Mdogo wako sijui mdogo wako sijui kaka yako, maana wote mnalingana. Yaani mmetubwaga kule porini, mmetupiga vimbora, sasa hivi mmetufuata nyumbani. Yaani ugomvi wetu na Mr. Mhogo yani haukuhusu. Kama mmekuja kuamua, tumelianzisha wenyewe, tutamaliza wenyewe. Sasa wewe mwenzi alichotufanyia juzi tumeshawakoma, hatutaki udugu. Sisi hatukujua yani kama kule porini kuna chochote kitu. Lakini yani baada ya kusema jamani msishike hapo, tulipigwa chini kama vile wezi. Oya, ondoka, nitakuokotea mawe. Nikutandika hapa hapa.
Hapa ndo tunaenda kulipiza kisasi hapa. Kwanza Ema litufurumua si Ema si nani kale kafupi kama umeme wa shoti za vijijini. Yaani mtoto alituona sisi makoro, akatupandisha akatushusha akatuweka chini. Sasa ili mzee Kivuli aliyo sisi wenyewe makonki tumepinda mpaka tunakulaga uji wa mgonjwa. Huyu tunampeleka geto.
Oh, kumbe mnanijua. Yaani ukiniona mimi, jua umemuona Ema yule aliyowarusha porini. Sasa kama kuna mtu alienda kufufua ile sanda nyeusi, ajitokeze kabla sijawazuru.
Wala sisi tushamalizana huko jamani. Teti shanga. Wala sisi hatujahusika kabisa.
Nani sasa? Yaani shoti zile, yani mimi nirudi nikafufue pale. Labda nimerogwa tena. Na hata kama mmeniroga mimi siwezi kwenda pale. Sisi tushamalizana kabisa, ila kama nikaugali. Huyu hapa amefanya yake kipindi anapika akachukua dagaa kaficha au mbaki ugali. Hapa yani tangia asubuhi sijala. Sasa kama mnataka kunifanyia ubaya, labda yani utakuwa mmeamua sasa. Hata kama ni wachawi, huyu mnakuwa na huruma bwana. Sijala.
Oh, naona mna kiburi. Sasa subiria niwafundishe adabu ili hata wengine muambie mimi ndo binti wa mzee Kivuli.
Posa? Na ni nani huyo baba?
Kaka, mwambie binti yako ukweli. Utamficha mpaka lini? Ingawa huwezi kutetea utu wake, na ukajali madaraka yako tu.
Mzee Kivuli anahitaji kukuoa na wewe uwe mke wake.
Baba, hicho ndio nataka kuniambia. Baba, sijawahi kuvunjia heshima, lakini hili sitalikubali kabisa. Kumbuka mimi na mchumba wangu, na muda sio mrefu atakuja kutoa posa hapa.
Baba, katika jina la Yesu, naomba babu niondolee huyu binti wa mzee Kivuli. Lakini sasa nashangaa wanatufukuzia huku, sijui wanataka nini. Naomba muondoe mara moja, kwa sababu babu kinaangalia mimi hata ungekuja leo sina dhambi, mimi mweupe kabisa. Yaani kabisa sijawahi kushiriki na mwanamke, sijawahi baba, ukinipima hata leo mimi bikira kabisa. Naomba babu nitangulie kwenye maisha yangu.
Sema baba ni sahihi zipo. Mungu tuangalie kwa macho jicho la tatu. Ukiniangalia mimi bado kwa sijafa di mnene. Nikiangalia virusi vyote nimepima na ukimwi. Mungu we, tumalize kwa jina la Baba na Mwana na Mwana na Roho Mtakatifu vyote. Amen.
Kijiji kinatishika, mzee Kivuli anatikisa, mtaani mazonge, amani hakuna. Zika, ae, zika, sanda nyeusi, zika, ae, zika, sanda nyeusi, zika, ae, zika, sanda nyeusi.
Vipi binti yangu Shupavu, umekumbwa na kitu gani? Maana nilikuwa kwenye kuchuma dawa kule, lakini nikapata kama hisia fulani kwamba wewe umekumbwa na matatizo. Ndio maana nikaamua nifanye haraka nije hapa, nije nikuone. Umekumbwa na nini?
Baba, kuna vijana wawili ambao walitaka kufufua sanda nyeusi. Emma aliniambia. Baada ya sanda nyeusi kupotea, moja kwa moja baba nikajua ni wao, nikawa nimewafuata. Lakini kilichonikuta wakati nataka kuwashambulia, ulitokea mwanga wa ajabu na kunisukuma mpaka kunileta huku nyumbani. Yaani kiuhakika kabisa, yani wamenikomesha.
Aha. Hawa vijana sasa wananibipu. Wamebipu mtandao wa wachawi, wamebipu mtandao wa mzee Kivuli, wamebipu mtandao wa familia yangu. Sasa wamenichokoza. Nataka nije niwafanyie mara moja. Binti yangu, naomba uniamini, ondoa shaka kuhusu mimi. Hao ni watoto wadogo na ni wachanga kwangu, nitawamaliza. Sawa?
Asa baba, yataishaje mimi mwenzio nimeshaumia.
Binti yangu Mary, hapa bado hujaumia, na ndio maana nimekukamata kamata kidogo, nimekutengeneza vizuri binti yangu, nimekukamata tu, majeraha yote yakawa yamekuondoka. Hapa uko mzima, labda siku za mbele. Sasa hivi uko imara, na tupambane, tupambane, niamini binti yangu. Twende nikakuangalizie dawa hapa.
Mila zetu za Afrika ni kinyume na nzika, sanda nyeusi, kijiji kinatishika, mzee Kivuli anatikisa, mtaani mazonge, amani hakuna.
Ndiyo binti yangu, wewe ni mwewe kama mama yako alivyokuwa. Safi sana binti yangu, na mbawa zako unazitumia vyema. Unanifurahisha binti yangu. Nipe taarifa uliyokuja nayo, ni ya furaha.
Nieleze binti yangu.
Hivi baba, una uhakika kijana yule ni shupavu na jasiri? Maana anaonekana amelegea legea.
Baba, katika jina la Yesu, naomba baba niondolee huyu binti wa mzee Kivuli, lakini sasa nashangaa wanatufukuzia huku sijui wanataka.
Dunia, dunia, dunia imenilemea, usilolijua ni usiku wa giza, tamaa mbele, mauti nyuma, chozi lantiririka, sanda nyeusi yanapatoshi, usiku silali, zika zika. Mila zetu za Afrika ni kinyume na nzika, sanda nyeusi kijiji kinatishika, mzee Kivuli anatikisa.